Ceceni ya Jambo TV.
Asante sana mtazamaji wa Jambo TV mahali popote ulipo, hujambo? Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, Assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja wangwan, watoto wote saseni, mko poa? Na mimi niko poa. Anaitwa Mutara Mujaiboro kutoka Mukeu Clinic. Hata ingawa wakati huu sijakuja hapa kwa ajili ya Mukeu Clinic, nimekuja hapa kwa ajili ya hii kipindi ya Sawadika na Jambo TV. Na Sawadika na Jambo ni kipindi ambayo imedhaminiwa na Mukeu Spring Water. Ni maji ya kunywa, maji ambayo iko na calcium, maji ambayo iko na minerals zote zile ambayo mwili inataka, maji ambaye unajua hata maji nyingi ukinywa haikuwagi na ladha, lakini hii ya Mukeu Spring Water ni maji hata ukioja tu unasikiaga katesti kengine kasuri sana, kana kupa mradi ya kusida ukinywa ile maji, na ile maji baka inaosa tumbo. Ile si maji tu, maji si maji tu, hapana. Hapana, maji si maji tu, maji ni ya Mukeu na ndiye hii, na ukiitaka inapatikanaga masupermarket zote. Utaenda kuitafuta kwenye supermarket, kwa maduka, sema uusiwe maji ya Mukeu. Na hii maji ukinywa, niko na uhakika 100% mwili yako utasikia itabadilika. Si vile wewe umezoea maji unasema maji ni maji. Hapana, ni sawa, maji ni maji, lakini hii ya Mukeu imezidi yote. Sasa hao watu ndiye wameniambia nikuje hapa kwa TV siku ya leo, maana ndiye wamekuwa wakidhamini kipindi yangu ya Mukeu Kliniki, na wamekuwa wakidhamini kipindi yangu pia ile ya Jamvi la Jamii. Sasa wakaniambia, mtaalamu, kwa sababu na wewe tumekudhamini, ni vizuri na wewe uingie kwa studio, ikiwa hakuna kitu ingine unafanya isipokuwa kuambia watu maji ya Mukeu na kuwapea hii zawadi ambayo unaona siko hapa mbele yangu, na niko baka na pesa. Na hii zawadi unaona, ukiangalia mkono yangu ya kusoto, niko na pikipiki mpya, na si moja tu, pikipiki ni nyingi, zaidi ya pikipiki 300 zenye ziko kwa store. Niko pande hii ingine ya nyuma, niko na baiskeli ya wavulana, vijana hoye. Niko na pikipiki hapa, ukiangalia hapa niko na ingine ya wasichana, na ni pikipiki classic. Ukiangalia hata miguu utaona ni miguu yenye ni tofauti na hii ya vijana. Hii ya wasichana utaona ni tofauti. Na si pikipiki tu, ni pikipiki baka iko na gia, ni kama gari. Na pia kama hii iko baka na chupa ya kubeba maji ya Mukeu. Ukiendesha hii pikipiki unabeba maji baka na ya Mukeu. Ukiwa wakati uko kwenye shughuli zako, either unaenda mazoezi, unaenda dukani, unaenda huko kutembea tembea, unaenda shule na hii pikipiki, unabeba maji na hii. Tumekuangalia vizuri sana na jicho ya huruma. Yes, tukitoka hapo kwa hawa wakubwa, tunakuja kwa hawa wadogo. Watoto wote hoye. Hoye watoto. Hebu angalieni hapa. Hapa niko na gari. Na si gari tu, ni kigari kikubwa. Gari ambaye iko na engine, iko na gia, iko na kila kitu. Hebu sikia ikiguruma. Wacha niweke nini? Nitro kwanza. Sikia. Unasikia? Wacha nikuwekee muziki. Hiyo ni honi. Hiyo ni honi, sikia. Unasikia iko na honi ya lori. Sikia iko baka na muziki. Sikia watoto. Ukiendesha gari hivi unasikia yako kama muziki. Sikia. Haya, alafu mlango wa kuingilia ya conductor ndiye hii. Hiyo ni mlango wa conductor.
Ni lazima watoto wetu tuwaangalie vizuri, sababu hata na wao wanakunywa maji. Hii naye ni ya driver. Driver anaingilia hapa, unabeba abiria mmoja pale, unabeba conductor na wewe unajibeba hapa mtoto. Kwa hivyo nimekuangalia vizuri kwa sababu najua maji hii na kila mtu anatumia, si ati ni watu wazima tu, na ndio maana hii kipindi ya Zawadika na Jambo imekuja, tumedhaminiwa ama kimeletwa na hii kampuni ya Mukeu Spring Water. Na haja ya hii kipindi kukuletea ni kukuambia usisahau maji si maji, uingia kwa duka utafute maji. Sasa tunataka upate hizi vitu. Hebu imagine ukipata kitu kimoja ya hii. Hebu imagine ukipata hii pikipiki uende ukabebe watu naye, uwe ukiingiza pesa. Hakuna mtu ajui uchumi wetu wa Kenya si mzuri vile. Uchumi wetu wa Kenya ni mbaya. Na vile uchumi ni mbaya, hebu niambie, kama mtu anakosa pesa ya chakula, atatoa wapi pesa ya kununua pikipiki kama hii? Aende akatafute pesa naye, kama ya chakula yenyewe inakosa. Kama unaenda miguu ukienda kazini unakosa nauli, utatoa wapi pesa ya kununua pikipiki ama baiskeli kama hii ama kama hii ama kununulia watoto wako gari kama hii? Haitapatikana. Sasa hii kampuni ikaniambia, Mutara, ukija kwa studio ukuje upee watu hizi vitu, na sio hii tu, sio hii. Hii ni sample, hii ni ya display, hii ni ya display, mtazamaji wangu. Hii, sasa hii ni ya kukuonyesha wewe mwenyewe ukikula utaenda tutaenda na kwa nini? Tutaenda nikutolee huko kwa store, maana ni nyingi sana, na najua unaona kwa skrini zetu unaendelea na kuwekewa na producer pole pole zile baiskeli ambayo tuko nazo, kwa sababu ni vizuri ya kuonyesha. Sasa ili ubebe hii pikipiki uende ukatafute naye pesa, unajua utafanyaje? Utaingia kwa paybill hii yenye unaona umewekewa kwenye TV yako, uende pale kwa simu, na simu yako, either ni simu ya button, either ni simu ya kisasa. Uingie kwa simu pale kwa paybill. Ukishaingia kwa paybill uweke 40 67 921, 40 67 921. Account uweke jina yako vile unaitwa. Kama unaitwa John unaweka, kama unaitwa Mwas unaweka, kama unaitwa Elijah unaweka, kama unaitwa Elisa unaweka, kama unaitwa Gatubo unaweka. Unaona? Alafu account, baada ya kuweka account uweke amount. Amount ni shilingi 100 tu, mia hii 100. Na hapa wacha nikupee siri, na nikupee nikiwa naongea polepole, mtazamaji wangu. Siri ni kuweka mara mingi mingi mara mingi mingi mingi. Nakupa siri wasinisikie wakiwa kule Studio B, maana kwenye Studio B ni wakati wanajitayarisha, nikipeana vile mtafanya, mwenye atakuwa ndiye ameshinda ili apewe zawadi. Kwa hivyo hapa nakuibia siri kama rafiki yangu, nakuibia siri kama wewe, sababu najua unanipenda na unapenda kipindi changu, na ndio maana tumedhaminiwa na hii kampuni. Ndio maana unaonaga hata nikileta Jamvi la Jamii mahali huko nisikuitisagi kitu, maana hii kampuni imedhamini hii kipindi. Ndio maana hapa nimekupa siri. Unajua haufai kutoboa siri, unajua haufai kutoa siri za kampuni, si unajua hivyo? Ndio hapa maana nimepunguza volume wasinisikie. Siri ni kuweka mara mingi mingi, mara mingi mingi, na sio hivyo tu, sio hivyo tu mtazamaji wangu. Hapa wacha niongee na nguvu ili wanisikie wakiwa Studio B. Hapa si hiyo tu, ati ya hizi pikipiki kukobaka na pesa. Kukobaka na pesa sa watu wanne, kila mtu 20,000 20 20 20. Hiyo yote ukijumulisha 20 20 mara 4 si ni 80,000, si ni 80K. Pesa money, pesa ya Kenya, cash money, money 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 money. Yeah?
Hebu imagine Zawadika na Jambo TV umeiona wapi kwingine? Yenye tunaangalia watu wote mpaka watoto. Umeiona wapi kwingine? Sisi tunatangulia, wengine wanatufuata. Tunatangulia, wanatufuata. Na wacha tufanye hivi. Mimi nataka, sababu wewe ni sabeki yangu na unanipenda na mimi nakupenda, na mimi kila wakati nakuombeaga uwe na maisha mazuri, uwe na bahati. Nataka ufanye hivi. Ukiweka hiyo pesa yako, ukiweka hiyo pesa yako yenye umesika hiyo simu, maana hiyo pesa umeitafuta na jasho. Hiyo pesa hata kabla upate umegharimu. Fanya hivi, nenea hiyo pesa yako. Si iko kwa simu? Si ndio hii unataka kutuma na iko kwa simu yako, inenee. Sasa yabie, mimi nataka uwe wa bahati, mimi nataka niwe na bahati siku ya leo. Nataka kama wengine wana shida, mimi sijai shida, naonaga wengine wakikula. Wacha leo, siku ya leo Mutara Mujaiboro wakipeana hizo vitu na akipeana pesa, na mimi niwe mmoja wao. Na uamini. Ebu nenea simu yako. Nenea simu yako maneno ya utajiri, maneno ya kuku. Ebu kama ningekuwa na muda mimi wa kupewa nicheze. Nishike simu yangu hivi niambie, wewe simu nilipewa wewe na Mungu. Na wewe ufai mimi kunifanya niwe maskini. Wewe simu unafaa kufanya niwe tajiri. Watoto wangu waendeshe hiyo pikipiki, watoto wangu waendeshe hiyo gari, watoto wangu waendeshe hiyo baiskeli, na pia hizo pesa nipate. Wewe simu, ninafaa kuwa tajiri kwa ajili yako. Ongelesha simu yako, mtazamaji. Ukishaiongelesha, ingia kwa paybill hii yenye unaona umewekewa hapa chini. Ingia kwa paybill, weka 40 67 921. Account weka shilingi 100. Account weka jina yako. Amount weka shilingi 100. Fanya hivyo mara mingi mingi, mara mingi mingi, mara mingi mingi. Hebu imagine wewe watoto, wewe mtoto unanitazama, umewahi kutamani watu wengine wakiwa na gari, watoto wengine wakiwa na gari, unapelekwa na mama out, unapelekwa na mzazi wako out, uende unalipiwa gari huko barabarani, huko kwa hoteli. Unaendaga unalipiwa ili ubebwe, alafu ukishalibebwa hiyo gari unaiacha hapo. Wewe mtoto, wacha nikwambie, ambia mama akununulia hii gari na shilingi 100 na itakuwa yako milele, itakuwa yako. Ebu angalia hapa watoto, ebu sikia ikiguruma. Umesikia ni gari? Wacha nikuwekee muziki, wacha nikuwekee muziki. Na iko na steering, unaendesha vizuri. Ukisikia kale ka muziki unataka. Watoto mnaonaje? Mnaonaje watoto mkibebewa hii gari? Unajua hii Zawadika na Jambo ni ya kila mtu. Bora wewe mzazi ndio tunataka ubebe mtoto wako hii gari. Maana hao watoto wanakunywa hii maji. Na ndio maana imetolewa kwa ajili ya kila mtu. Aidha ni mtoto, maana maji si ya mtoto tu. Maji si ya mtu mzima tu, maji ni ya kila mtu. Na ndiyo maana hii kampuni nayo imesema irudishe mkono na kuletea watu wote vitu. Hebu imagine mtoto ukiwa na gari kama hii inaguruma. Yeah. Sikia. Sikia. Alafu unaweka kamusiki. Unaweka kamusiki. Sikia. Sikia. Mtoto usikubali mzazi akose kukununulia hii. Mwambie atume hiyo 100. Iko kwa simu. Hebu imagine hii gari mzazi wote mnajua inatokaga pesa ngapi? Unajua hata ukiwa na 50,000 huwezi ukaiona hii. Si unajua hivyo? Na saa hii Nakwambia mambo ya 100,000, ya shilingi 100. Nakwambia kuhusu shilingi 100. Mtoto wako aendeshe hii kiroli. Si unaona wewe ni kigari kikubwa. Hata ikionyeshwa hapa kwa TV, si unaona ni kama lori. Hapa kwa TV unaona ni kama lori zinaonyeshwa. Na ni hizi. Na ni nyingi, na niko baka na watoto wadogo zaidi ya hawa. Tuko baka na sa watoto wadogo vile unaona unaonyeshwa kwenye screen. Watoto wadogo kuliko hawa. Wale watu wakubwa, pengine ukipenda kuwa ukifanya mazoezi, wewe ni dem, ebu angalia hii baiskeli madam. Ebu angalia mademu wote, ebu angalia mademu wote hoye. Ebu angalia hiyo baiskeli mpaka mguu yake. Ebu angalia hiyo taya yake. Si unaona ni mrembo kama tu kama wewe. Si unaona ni mrembo kama mademu. Alafu ukikalia hapa dem unaweka gia. Ebu angalia mpaka mikono yake. Ebu angalia tu. Unaweka mpaka gia hapa. Unaenda na zile gia ambaye unataka, unaweka gia nambari 1, nambari 2, nambari 3. Wewe unaenda tu ukiwa umeweka earphone ukisikiza Jambo FM, kwa masikio unaweka earphone, ukienda ukisikiza Jambo FM unaenda tu pole pole ukisikia Jambo FM. Either unafanya mazoezi, either unaenda kazini, either unaenda kwa shule. Unaona? Unaendesha polepole ukiwa umeweka gia. Si ya kukuchocha. Ndio maana nimekuletea yenye iko na gia. Haya, tukuje kwa pande hii ingine ya wavulana. Angalia ni hapa. Ndio hii. Iko baka na gia, iko baka na chupa ya kubeba maji ya mkeo. Ukienda kutembea, unajua vijana wengi wenye wanajua maana ya hizi mountain bike wanaenda kukodi. Munaendaga kukodi ili muendeshe, si ndio? Unakodishwa ili utembee naye alafu uregesee mwenyewe. Sasa hapa si kuregesewa, hapa hakuna kitu unaregesa. Hii ni yako, hii ni yako kabisa. Hii naye ni pikipiki. Pikipiki ni ya kuingiza pesa, ama msasi wewe uwe ni yako ya kukupeleka kazini. Yeah. Yoyote atabeba, wewe ndio utajua utafanyaje naye. Na sio hii tu, simejaa hivi kwa store. Hizi ni display vile unaonyeshwa hapa kwa screen na producer wetu. Simejaa hivi kwa store. Yeah? Hii unaenda unatafuta naye pesa, unaingiza mihela, ama inakuwa yako ya kukubeba, maisha inakuwa sawa. Na ni ile kubwa ya gia 5. Aina ya TVS, ile kubwa ya gia 5. Haki ya Mungu. Guy, kuna watu ambaye wako na bahati. Kama ingekuwa ni mimi, ningekuwa tayari sasa hii pikipiki nimejinyakulia. Ningekuwa nimejinyakulia hii gari ya mtoto. Mtoto usikubali msasi akae hapo na hiyo 100 iko kwa simu, mwambie kama anakupenda akununulie hii na 100. Na kununua atafanyaje? Aingie kwa simu, aende pale kwa ile paybill tumeweka hapo kwa hapa tumeweka hapo kwa hiyo TV. Aweke 40 67 921. Account aweke jina yake, amount aweke shilingi 100. Fanya hivyo msasi. Usikubali kuhaibisha huyu mtoto wako, hata kama ako shule pengine ya kuoni. Gari ni hii na ni nyingi. Hii ni ya display tu, simejaa kwa store vile unaonyeshwa kwa screen. Usikubali mtoto kuhaibika. Yes. Wengine wakiendesha hii gari wakwambiage walitoa kwa Jambo TV, wakwambiage wewe kwa nini uchesangi, sasa utakuwa umehaibika. Msasi, usikubali mtoto wako ahaibike. Wengine wakiwa hapo kwa buroti, mkiwa hapo kwa barabara, wakikutana kwa barabara wakati mtoto wa mwingine naendesha hii, lakini wako wanamuangalia vibaya, anasikia roho vibaya, anasikia kinyongo, sababu anaona mzazi wake ni kama ampendi. Ili umuonyeshe mpendo, uonyeshe mtoto wako mapenzi, weka shilingi 100 Kwa hii paybill uweke 40 67 921, account weka jina yako, amount weka shilingi 100. Hebu angalia hapa hii gari, si hii ni lori. Hebu sikia ikiguruma. Alafu akiendesha anaweka muziki, anaweka muziki, unabadilisha na unaweka muziki yangu ya Jaiboro hapa, ile ya Chapo. Najua watu wanapenda ile wimbo ya Chapo. Unaweka unakuja na flash, unaweka hapa ya Chapo. Sikia. Haki ya Mungu, kamuziki katamu hivi, mtoto akienda uko round round hivi, anajua kweli mzazi wake anampenda. Hebu sikia kamuziki. We, kamuziki tu ka pole pole. Hii ni mlango ya driver, hii ni mlango ya conductor. Naona watoto tumewaangalia vizuri. Hii ni mlango ya conductor. Ndiye hiyo inafunguka mpaka hapo. Haya, ndiye ya driver ndiye hii. Unaingia, unafunga, unafunga, unafunga mkanda, iko mpaka na mkanda. Unafunga mkanda ukitembea, unafunga mkanda, mwingine hapa anafunga mkanda yake. Sasa mnaenda safari. Yes, mambo inakuwa sawa. Fanya hivi. Kumbuka imedhaminiwa hii kipindi Zawadika na Jambo, imedhaminiwa na hii maji ya Mokeo Spring. Na hii maji inapatikana kwenye duka sote. Na ninataka niende break. Na nikienda break, wale watu ambao watakuwa wote wameingia kwa simu, nitasema message zao, nione ni wangapi ambaye wameingia kwenye draw. Ukishaingia kwenye draw, mambo iwe sawa. Niwapigie watu simu na ukumbuke kuko mpaka na pesa 20,000 ya watu wanne, kila mtu 20,000, 20,000, 20,000. Watu wanne, tukijumulisha hiyo pesa ni 80,000. 80K. Money, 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 money. Pesa ya Kenya. Haki ya Mungu, guy. Kwa nini watu wako na muda wa kupata pesa? Nyinyi mna pesa, mnasema Kenya uchumi ni mbaya, lakini wakati Zawadika na Jambo iko hapa, unakataa kukubali kusaidiwa na Jambo. Na ni 100 tu upewe either gari hii, upewe pikipiki, baiskeli ama pesa 20,000. Sababu nataka niende break, mtazamaji, na nikienda break nataka wale watu wote ambaye wamesaa tuma message zao, maana ni wengi na waona wenye wamesaa ingia kwa draw na waona, nitakuja kuwasoma. Alafu nikija mimi nitapigia mwenye atakuwa amebeba baiskeli simu, mwenye atabeba pikipiki simu, na kupigia simu mwenye amebeba hii gari simu, na kama uko mbali nitakutumia. Ukiwa karibu utakujia kwa studio zetu hapa Kikuyu. Yes, Gikambura. Kikuyu Gikambura. Sasa wacha niende break, usiondoke. Wewe kazi yako ile nimekuachia ni kuendelea tu na kuweka hiyo pay bill. Uweke 40 67 921, amount uweke shilingi 100. Nikija nakuja kusoma watu majina wenye wameingia kwenye draw, tujue ni nani ako na bahati ya kubeba kitu kimoja kati ya hizi, hata kama ni pesa. Kipindi hewani ni Zawadika na Jambo, narudi kwa majina yangu, naitwa Mutara Mjaiburu.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Maji safi yanayokata kiu, kusafisha viungo vya mwili, maji ya kunywa yaliyo na madini kama calcium, magnesium, potassium, kuongeza nguvu, kufanya ngozi iwe laini, kusafisha tumbo na kukupa lishe bora. Haya yote unayapata unapokunywa maji ya Mokeo Springs, kampuni iliyomakinika kwa kuuza maji safi ya kunywa na yanayoboresha kiwango cha afya mwilini. Maji haya waweza kuyanunua kwenye duka lililo karibu nawe kwa bei nafuu, kwa vipimo vya kuanzia chupa hadi mtungi wa lita 20. Mokeo Springs, your choice of clean and safe drinking water.
Endelea kutazama runinga ya Jambo TV. Je, una biashara au jambo lolote ungetaka lifikie watu wengi? Jambo TV tunakupa fursa ya kutangaza tangazo lako kwa bei nafuu. Ili kufahamu mengi, wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0741 112233, 0741 112233 au ujumbe kupitia email jambotvkenya@gmail.com. Biashara yako itajulikana na Jambo TV.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.
Alright. Asante sana mtazamaji wangu, nimerejea kwa studio mara nyingine. Nilikuwa nimeenda kunywa gilasi ya maji ya Mukeu spring water, kwa sababu hao watu ndio wamedhamini hii kipindi ya Zawadika na Jambo, na nimekwambia nikirudi ninarudi kuletea watu pesa, na wenye ambaye wameshinda hizi pikipiki, mwenye ameshinda hii pikipiki, mwenye ameshinda hii gari ya watoto, mwenye ameshinda hii baiskeli, sasa na mwenye ameshinda mpaka pesa. Sasa wakati ni huu, na kama si huu ni huu, ni sasa hivi. Sasa kumbuka, hapa niko na baiskeli, hapa niko na ingine. Hii baiskeli ni ya mademu, wasichana wote demu, baiskeli yenu iko hapa. Haki ya Mungu, ukienda kwa duka demu, ukiwa umeweka earphone, ukisikia Jambo FM, unaona, unasikia Jambo FM ile unaonaga umewekewa hapo chini ya TV yako, umewekewa Jambo FM ukiwa unaendesha kabaiskeli hivi, unaenda ukisikia hii naye ni baiskeli. Ukiwa umeweka Jambo FM unaenda ukisikia kamuziki ya Jambo FM. Unaona, hii naye ni pikipiki, naye unaweka flash yenye siko na nyimbo za Mutara Mujaiburu, unaweka, unaenda ukisikia wimbo ya Chapo, unaenda ukisikiza ile unapenda ya Mutara Mujaiburu mpaka ya Adhia, unaweka hapa ukienda kutafuta pesa. Watoto na nyinyi, gari yenu ndio hii. Na hii usikubali mzazi mtoto wako asinde hapo akikulilia. Futa mtoto wako masosi mzazi. Wacha mtoto wako aache kukulilia kwa sababu ya hiyo mia yako. Mupe, utamuonyeshaje unampenda? Yeah? Na ni mia tu. Hii gari akikwambia uende ukanunue kwa duka, hata wewe mwenyewe unajua ni pesa ngapi. Sio chini ya 50,000. Unajua ni kutoka 50,000 kuendelea. 50,000 kuendelea. Sasa wewe utaenda kununulia mtoto gari hii ya 50,000, ama utaenda kununua chakula akule, ama utaenda kumlipia shule? Fanya hivi ili mtoto wako apate hii gari. Na si kagari, ni kigari. Hebu sikia ikiguruma. Alafu unashika steering hapa, mtoto unashika steering hapa, alafu unaweka muziki. Unaweka muziki. Sikia watoto. Watoto sikia. Unaweka, unabeba abiria, si hata unabeba, unaenda peke yako, unaenda na mwingine. Anaingilia hapa kwa hiyo mlango, na wewe ukiwa driver, wewe mtoto, na wewe unaingilia kwa hii mlango. Sasa unakuja unakamata gari yako, unagurumisha vizuri. Baada ya kugurumisha unaweka muziki. Yeah? Unaweka muziki. Unaenda ukisikia kamuziki yako ukiwa na abiria yako, mnaenda mkiongea story, unamwambia mama yangu ni mzuri, baba yangu ni mzuri, maana ndiye ameninunulia hii gari, ndiye maana ninampenda. Unaona? Na ni shilingi 100 tu. Na kenye unafaa kufanya mzazi ili mtoto wako apate hii baiskeli, apate hii gari, hii pikipiki mtu apate, ama upate pesa 20,000 kwa watu wanane, kila mtu 20,000, 20,000, ni kuingia kwa hii paybill. Unaona hapa, uweke 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi, mara mingi mingi. Kusema ukweli, wewe ndiye utakuwa mshindi. Hebu tuone ni akina nani ambaye wameingia kwa draw. Wacha tuone ni akina nani wameingia kwa draw. Yes.
Wacha tufungulie tuone. Na ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na hii musipobeba hizi gari na hizi pikipiki, mjue itarudi kwa store. Hebu nisome wale ambaye wameingia kwenye draw. John nakuona, Dorin nakuona, Jose nakuona, Agnes nakuona, Jacinta nakuona, Annie nakuona, Sami nakuona, Mose nakuona, Kiabati nakuona, Johnny nakuona. Yes, Daniel nakuona, Mwangi nakuona, Pauli nakuona, Michael nakuona, Moses nakuona, Gitau nakuona, Anet nakuona, Esther nakuona, Gadhrin nakuona, Gathoni nakuona, Irene nakuona, Peter nakuona, Salimu nakuona, Samuel nakuona, Kenothia nakuona, nakuona Kariuki, nakuona John, nakuona Joseph, nakuona Kamau, nakuona Kariuki. Wote ni wale wenye wameingia kwa draw. Nakuona Morris, nakuona Salome. Wote ni wenye wameingia kwa draw. Nakuona Siro nakuona, nakuona Mary, Mwangi nakuona, Magi nakuona, Simon nakuona, nakuona Susan, nakuona Daudi, nakuona Sara, nakuona Mike, nakuona Eunice, nakuona Gary, nakuona Francis, nakuona Francis, nakuona Mary, nakuona Makaro, nakuona. Hao wote ni wenye wanaingia kwa draw na wenye wako kwa draw. Nakuona Karo nakuona, Mwangi nakuona, Milika nakuona, Budhia nakuona, Benson nakuona, Keng'ori nakuona, George nakuona, Joroge nakuona, Sare nakuona, John nakuona, Tabe nakuona, Morris nakuona. Yes, na Magi nakuona, nakuona Maina, nakuona Catherine, nakuona Elisa, nakuona Esther, Frank nakuona, Mwangi nakuona. Yani hao wote ni wengi, na ni wengi hao wote. Hao wote ni wale ambaye wameingia kwa draw. Na sasa ujue hii nakupigia simu kama umepita, kama umepitia katikati ya wengine ukapenya hivi ukaingia ukakuja kwa simu yangu na ukawa wewe ndiye uko na bahati, ukisikia mashini yetu imegurumishwa ya kuingia kwa draw, ukisikia imeanza kuguruma, sasa uwe umeshika simu yako na uiambie simu yangu usinihaibishe, simu yangu usikubali kunihaibisha. Watu ni wengi, hata wengine sitaweza kuwasoma maana ni wengi sana. Waambie simu yangu, simu usinihaibishe, fanya hivi ili simu isikuhaibishe, maana uwezi ukaenda kufuna kwenye haulimi. Ingia kwa simu yako, alafu ingia kwa paybill, uweke hii paybill unaona hapa, uweke 40 67 921, account uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Ufanye hivyo mara mingi mingi, mara mingi mingi, mara mingi mingi. Mimi msasi nataka ubebee mtoto hii gari. Watoto ya bieni wasasi wambebee hii gari. Hata wewe mwenyewe uendeshe gari kama watoto wengine. Na hii either wewe ni msichana, either wewe ni mtoto wa kimfulana, hii gari ni ya kila mtu. Either wewe ni msichana ama wewe ni mfulana, hii gari ni ya kila mtu. Na nitafurahi sana mtoto mama yako akikuja hapa kwa studio akubebea hii gari, akuja tugurumisha namna hii. Hebu sikia ikiguruma. Unasikia? Alafu unaweka muziki. Wacha tuweke muziki. Mimi napenda hiyo muziki. Unasikia mtoto? Yaani ukiwa hapa umebeba abiria, maana hii ndiyo mlango ya abiria, rafiki yako mwenye unataka, either ni sister yako ama ni ndugu yako ama ni rafiki yako, unambebea hapo, na wewe ndiye driver sasa.
Unabebea hapa. Pengine baba yako ako na gari ama mama yako ako na gari na wewe hauna yako, hata wewe utakuwa na yako. Na kama kwenyu hakuna mtu ako na gari, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwa na gari. Na ni shilingi 100 tu. Hii paybill unaona hapa, ambia mzazi wako akuwekea hii paybill, aweke 100, aweke kwa paybill, aweke 40 67 921. Account aweke shilingi jina yake, amount aweke shilingi 100 kwa hii paybill. Mtoto upate hii gari. Yaani utasikiaje ukiwa umebeba mwingine? Hebu angalia hapa, utasikiaje? Hebu sikia ikiguruma. Alafu baada ya kugurumisha hivyo unaweka muziki. Na unaweka muziki ya chapo hapa ya Mutara Mujaiburu. Sikia. Ukitaka ile muziki ambayo imetulia, ukitaka ile imetulia unaweka hapa. Ukitaka ile ya chapo, ile ya Mutara Mujaiburu unaweka hapa na flash. Iko na mahali ya kuweka flash. Na iko na mahali ya kuweka baka na Bluetooth. Alafu hebu imagine ukiwa umebeba abiria, huyo rafiki yako amewekelea kamkono pale hivi. Mtoto, mimi nakuhurumia sana. Hipi hii gari ikikosa kukuja kwenyu, mpaka majirani wajue mama yako na baba yako ni tajiri. Yes. Ambia mama wewe ndiye tajiri zaidi ya matajiri wote. Mama na wewe usijione wewe ni maskini. Onyesha mtoto wako wewe ni tajiri. Na utamuonyesha na nini? Shilingi hiyo 100 ambayo iko kwa simu yako, weka kwa hii paybill, weka 40 67 921. Amount weka jina yako, account weka shilingi 100. Wacha mtoto wabebe hii gari. Wengine wabebe hii baiskeli. Mademu angalieni. Hebu imagine dem umekalia hapa, yeah? Alafu unaona iko na gia nambari 1, nambari 2 mpaka nambari 3. Alafu kwa hii unaweka ile earphone, si unaona hiyo radio ya Jambo TV unawekeago hapo chini, eh? Unaweka earphone hapa ukiwa umeweka kasimu kwa mfuko, eh? Unaenda ukisikiza Jambo FM. Sasa ukiwa kwa barabara hivi, nani mwingine kama wewe? Nani atakuwa na kutosa kusema ukweli? Nani atakuwa mkubwa kuliko wewe? Wacha nipigie watu simu wenye watakuwa wamebahatika, sababu nimeona ni kama message nimetumiwa. Wacha nione naambiwa nini. Wacha nione ni nini naambiwa. Baiskeli iko hapa kwa ajili ya vijana. Ndiye hii baiskeli na ni mpya na iko baka na kufuli. Yes, ukienda naye shule, ukienda naye kwa duka, ukienda kuipaki mahali, unafunga ndiye hii kufuli yake unaifunga isiende. Na iko baka na gia na iko na chupa ya kuweka maji ya mkeu. Yes. Sasa mnatakaga nini ingine kama sio Zawadika na Jambo TV? Ni nini ingine tunataka jameni kama sio Zawadika na Jambo TV? Na imedhaminiwa na hiki maji ya Mukeu Spring Water, na iko kwa kila duka. Na hii maji ndio imesema kwa sababu kila mtu anakunywa maji, sasa naye hizi vitu ipewe kila mtu mpaka watoto. Yeah, kwa sababu kila mtu anakunywa maji. Mtoto, ambia mama yako aweke hii paybill, aweke 40 67 921 account, uweke jina yako, amount uweke shilingi 100. Watoto si mnanipenda? Watoto si mnajua nawapenda? Na ndiyo maana unaona nataka mubebe hii gari na mubebe hizi baiskeli, na nyinyi watu wazima mubebe hii pikipiki mwende mkatafute naye pesa. Hey, sababu nawapenda na mnanipenda. Wacha nipigie watu simu wenye nitakuwa nimetumiwa. Watu naona ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Sitaweza kuwasoma majina wote. Niko na watu ambaye nitapigia wenye wamekula pesa na wenye watakuwa nitapewa wenye wamekula baiskeli, wenye watakula hii gari, wenye watakula watakuwa wako na bahati wabebe hii pikipiki, wenye watakuwa na bahati wabebe hii baiskeli. Sasa wakati ni wako sasa. Sasa anzia kunenea simu yako kama unajua tayari umeshaweka pesa. Anza sasa kuongea maneno ya baraka sasa.
Anzia sasa kunena maneno ya baraka. Nenea simu yako maneno ya baraka. Ambia simu yako, sika simu yako namna hii. Ambia simu usinihaibise. Wacha ni mimi niwe tajiri. Wacha niwe na hiyo baiskeli. Wacha niwe na hiyo gari ya mtoto. Wacha niwe na hiyo pikipiki. Wacha niwe na hizo pesa. Ongea na simu yako sasa. Yes, wacha nione.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aliye na bahati naona ni mwanamke anaitwa Mweni. Acha niangalie namba yake nikiiweka hapa. Ehe. Aliye na bahati anaitwa Mweni. Naona kulingana vile.
Hiyo ndio umedecide kufanya.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Naongea na nani mwenzangu? Naitwa Mutaramu Jaiburu nikiwa hapa Jambo TV.
Mweni, naitwa Mweni.
Ate unaitwa?
Mweni.
Unaitwa Mweni.
Eh,
Mweni, naongea na wewe ukiwa pande gani ya Kenya?
ko Makueni,
Ehe.
Sijakuwa Mitaboni.
Au uko Makueni Mitaboni? Yeah.
Eh,
Unafikiria Mweni nimekupigia kwa ajili gani? Hebu jaribu kufikiria maana unaniona kwa TV.
nafikiria kuna shindano nilikuwa nacheza ya Jambo TV ya kushinda gift.
Eh. Ehe. Ehe.
Eh,
Sasa wewe unafikiria ni kama umeshinda nini?
nilikuwa nataka gari ya mtoto.
Eh.
Ndio nilikuwa najaribu kujaribu kucheza ndio nione kama nitashinda.
Sasa kulingana na vile mashini imekorogwa imekorogwa imekorogwa, kenye ulikuwa unataka kushinda, hiyo ndio umeshinda.
Aha, aha, aha. Ah!
Hiyo ndio umeshinda.
Yeah, nashukuru sana.
Umeshinda gari hii ya mtoto hii yenye unaona hapa, na si moja, ni nyingi sana.
Aha.
Hii unaona hapa ni ya display.
Ah, mm.
Unapenda rangi gani?
Mi napenda color black.
Unapenda black.
Eh, napenda color black.
Kwa hivyo hii yenye unaona hapa ya red, hata ukija usitakupea hii, unataka black.
Ah, mi sitaki nyekundu juu tuliangana mi na mtoto wangu nimnunulie ya black. Na kama nimeshinda sasa naweza taka mnipatie ya black.
Bas, sasa Mweni,
Eh,
sema asifiwe Mungu,
asifiwe Mungu.
sababu gari ni yako.
Amen.
Na sijui kama ungependa nikutumie ama utakujia kwa ofisi zetu, kwa studio zetu Kikuyu Gikambura.
Mimi naweza penda kufika studio, at least nionekane kwa TV hata mimi.
Au unataka kuonekana kwa TV?
Eh,
Haya, sasa nitakupigia simu tujue kama utakuja kesho ama utakuja lini.
eh, mhm.
Nitaongea na management tujue kama tutakuleta kwa TV kesho jioni ama itakuwa lini.
Eh,
Tutakupigia simu.
naweza penda sana kufika huko, kila mtu aone, watu wa jirani, wa nyumbani waone ni ukweli,
Waone hujapoteza pesa yako.
waone sijapoteza pesa yangu kidogo.
Haya, ubarikiwe sana Mweni.
Eh,
Salimiana Makueni sana na waambie na wapenda wote.
sitawasalimia,
Uangote waambie wanapendwa sana na Mutaramu Njaiboro.
nitawaambia na ubarikiwe pia.
Haya, gari ni yako na hii nitakupigia simu baada ya kutoka studio na tuongee na management tupangane vile utakuja kwa studio.
Nimeshukuru sana, asante sana.
Asanti, usiku mwema.
Pia wewe.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Huyo ni mshindi wetu. Huyo ni mshindi wetu nambari moja ambaye amebeba hii gari, na umesikia hata hataki hii, anataka rangi nyeusi. Anataka rangi nyeusi. Hataki hata hii. Hongera sana Mweni, ukiwa kule Makueni County, moja kwa moja mpaka Makueni County. Hongera sana Mweni. God bless you. God bless you. Kwa sababu ya kukubali kujikakamua na kukubali kubebea mtoto wako pikipiki hii gari na shilingi 100.
Hebu tuone hao wengine ni akina nani.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wacha tupigie huyu mtazamaji wangu. Wacha tupigie huyu naye tujue mwenye aliye na bahati. Halo.
Halo,
Yes, habari.
sana.
Naongea na Jonte.
Eh,
Jonte, uko sehemu gani?
mimi niko pande ya Nairobi.
Uko pande ya Nairobi. Nairobi ni kubwa. Uko pande ya Nairobi ni pande gani?
Hali kunaitwa Nyamakima. Nafanya hapo kazi hapo Nyamakima.
Oh, unafanyaga kazi Nyamakima.
Eh,
Sasa Jonte, usiku wa leo, sababu unaniona kwa TV, wewe unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
ehe, eh, kuna mchezo ambao nilikuwa nimeona hapo kwa Jambo TV. Sasa mimi nilikuwa nimejaribu kama mara nane hivi ili nione kama nitapata kitu.
Ate mara ngapi?
Kama nane hivi.
Oh, mara 8 ndio umejaribu.
Eh,
Sasa wewe ukifikiria unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
na mimi nilikuwa nataka pikipiki juu ya kuenda kazi.
Oh, ulikuwa unataka pikipiki ili uendage kasi nayo.
Ehe,
Sasa kulingana na mashini zetu inaonekana leo hauna bahati ya pikipiki, lakini usife moyo.
eh, eh, eh,
Leo uko na bahati ya pesa 20,000.
eh. Ai, kweli.
Uko na bahati ya pesa, amana 20,000 ni zako.
Eh, eh,
Hiyo ni yako moja kwa moja mpaka kwa John T.
eh. Na sasa si wikendi imekuwa safi.
Yeah?
Wikendi sasa itakuwa safi kabisa.
Mambo itakuwa sawa eh?
Kabisa.
Na mimi vile nitasema, nitakwambia usikufe roho.
Eh, eh,
Ukipewa hii pesa endelea na kuweka hii pay bill. Eka 40 67921 account, weka 100.
eh,
Hiyo pesa
eh.
iweke isaane tena, ubebe hii pikipiki ulikuwa unatamani.
Ah,
Sawa?
eh, eh,
Hiyo pesa kama hujatumiwa utatumiwa sasa hivi.
eh.
Na nikitoka kwa studio nitakupigia, maana natakaga nafuatilia mtu kama amepata haki yake.
Sawa, mimi nimeshukuru sana.
Ehe.
Nasema Jambo TV barikiwe sana.
Amen.
Nimefurahia sana juu leo weekend iko sawa.
Haya, ubarikiwe pia na wewe na uishi milele.
Amina. Amen.
Endelea na kuambia watu waendelee kwa hii Zawadika na Jambo TV.
Ah, sawa.
Asante. Yes, pesa ndio hiyo imeenda kwa mtu anajiita John Joante. Joante anasema na yeye haja yake haikuwa pesa, haja yake ilikuwa pikipiki, lakini kwa bahati mbaya au kufikisha target yenye inatakikana kwa hii pikipiki au kufikisha target. Mwenye hata amefikisha target ya hii gari ndiye amebeba hiyo gari ya watoto. Na bado watoto msikubali wasasi msilale, maana hizi gari ni nyingi. Kama vile unaona hapa kwa hizi TV zangu siko nyuma yangu, vile unaonyeshwa hapa na producer wetu, hizi gari ni nyingi sana. Ambia msasi hata na wewe unataka ulete ubebe hii gari. Na kubeba hii gari iwe yako mtoto, ambia msasi aweke pay bill kwa simu yake, aweke hii pay bill, aweke 40 67 921 account, aweke jina yake, amount aweke shilingi 100. Na tuko na gari nyingi mpaka gari zile za watoto wadogo kuliko hawa. Mwenye anataka baiskeli iko hapa, mwenye anataka ingine iko hapa, na ni nyingi sana zimejaa kwa store. Na pesa kila mtu 20,000, kila mtu 20,000 zinawekwa kwa simu yako, watu wanane. Wacha nipigie mwingine tuone.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Oh yes, huyu ni mwanamke. Wanawake kwani leo wanawake wameamka na mguu gani? Haya, huyu naye ni mwanamke. Huyu naye ni mwanamke. Yes.
Wacha naye tumusikie. Huyu hajakula hizi vitu zote, amekula pesa. Pokea simu nikuwekee pesa.
Hello.
Halo, mambo?
Poa sana.
Naongea na nani?
Ongea na Elizabeth.
Elizabeth, uko sehemu gani?
Nimetoka niko Kiambu Muthaiga.
Uko Kiambu Muthaiga.
Eh,
Elizabeth, unafikiria nimekupigia kwa ajili gani?
mimi nafikiria nimekula pesa.
Unafikiria, oh, umesikia nikisema umekula pesa?
Kwa TV nilikuwa nimeona umeandika zawadi hapo.
Ehe.
Nilikuwa najaribu kucheza.
Ulikuwa unategemea kukula nini?
Nilikuwa nataka pesa juu niko na ka shida fulani.
Sasa basi hizo pesa ndio umekula.
Ndio nimekula. Eh? Pesa zangu.
20,000 ni zako. Cash.
Ah, wazi. Eh?
Wasi wasi Kenya money.
Wazi wazi. Jambo ibarikiwe.
Amen.
Amen.
20,000 zako utawekewa kwa simu na nitafuatilia nihakikishe kama umewekewa kwa simu.
Zangu
Kwa hivyo nikitoka kwa studio nitahakikisha nimeangalia.
akibarikiwa. Eh, ajabu ibarikiwe na ubarikiwe pia.
Amen, amen. Na wewe ubarikia, umesema uko
Amen. Abu Muthaiga.
Kiambu Muthaiga. Usalimiane watu wa Muthaiga, waambie nawapenda sana.
Nitawasalimia na niwaambie wacheze mchezo wa jambo ni ya ukweli.
Amen.
Amen.
Na wewe barikiwa sana. Sasa watu wangu, unaona vitu inaendelea kuenda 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 kuenda. Sasa tumebakisha mtu mmoja. Tumebakisha mtu mmoja mwenye amekubali kufanya ile kitu ambaye kinatakikana. Hebu na tuangalie ni nani huyu mwingine.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Haya, huyu naona ni mwanaume. Wacha tusikie. Na huyu amebahatika hata naye kupata pesa. Hata huyu ni pesa. Kumbe wagari imeenda tu na mtu mmoja. Hizi gari zote ziko huku na hizi baiskeli na hizi pikipiki. Mnataka siende wapi jameni? Mnataka siende wapi? Eh? Haya. Hello.
Hello.
Josephat.
Naam.
Naongea na Josephat.
Unaongea na Josephat.
Ukiwa maeneo gani ya Kenya?
Mimi niko maeneo ya Tana River.
Oh, uko maeneo ya Tana River, Josephat.
Eh,
Wewe unafikiria nimekupigia kwa ajili gani? Maana najua unaniona kwa TV.
mimi umenipigia, sijui kama umenipigia kwa furaha gani.
Na si unaniona kwa TV?
Kuona kwa TV sana vizuri sana.
Ehe.
Na kuna mambo ambayo ulituonyesha kwa TV, kuna mambo ya mazawadi hapo umetuwekea.
Sasa unataka zawadi gani hapa kati ya hizi? Unafikiria nimekupigia kwa ajili ya zawadi gani?
Mimi hapo ninashukuru, kabla sijaongea mengi, ni pikipiki.
Hata ni pikipiki.
Pikipiki.
Unataka pikipiki wewe?
Nataka pikipiki.
Sasa umejaribu sana lakini umekosea na kidogo sana.
Naam.
Sababu ile target yenye tulikuwa inatakikana ufikishe, umebakisha tu na kidogo sana ubebe pikipiki. Kidogo sana.
Kama gani hiyo?
Sasa sababu hiyo muda umesaa pita na hiyo wa siku ingine wiki hiyo ingine siku kama ya leo na masaa kama haya nitakuwa hapa, utaendelea na hiyo pay bill, lakini leo nitakuwekea, nitarudisha mkono na 20,000. Yes.
Asante sana, nashukuru Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen. Sasa 20,000 ni zako, unawekewa kwa simu na nitafuatilia umesipata.
Hizo ni zangu zote hizo.
Na ili upate hii pikipiki uendelee na kuweka hiyo pay bill. Uweke 40 67 921 account, endelea na kuweka jina yako, amount ni shilingi 100.
Pikipiki bado utaibeba.
Shukuru sana nikipata hiyo pikipiki hiyo.
Kwa hivyo usilale.
Kweli.
Ngojea tuone kama siku ya kesho nitakuwa hapa, pengine utakula hii pikipiki.
Kweli. Siwezi lala kwa sababu ya hiyo pikipiki.
Yes. Kama nitakuwa kesho, uwe umejitayarisha kukula pikipiki.
Asante sana.
Lakini ni ukicheza. Ni ukicheza, si ati unakula bila kucheza, na ufikishe target yenye inataka kampuni inataka.
Mimi nitacheza mara mingi mingi, mara mingi mingi, nichukue target hiyo.
Sababu ulikuwa umebakisha kidogo sana kubeba hii pikipiki. Kidogo tu, sitakwambia ni mara ngapi ulikuwa umebakia. Lakini ulikuwa umebakisha kidogo sana. Pikipiki ingekuwa yako.
Nitajaribu. Na nitajaribu sana.
Yes, jaribu
Nitajaribu sana.
ili kesho upate hii pikipiki.
Asante sana.
Asante, salimiana. Umesema uko
Tana River.
Tana River, salimiana Tana River. Waambie na wapenda good night.
Nzuri sana, asante sana. Na nitawaambia kwa ushindi ambao nimepata.
Asante. Unasikia? Hiyo imeenda moja kwa moja kutoka hapa Nairobi Kikambura mpaka Tana River County. Na huyo bila kumchocha ama bila kumdanganya amebakisha kidogo sana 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 sana. Kulingana na vile nimeona nimetumiwa hapa. Amebakisha kidogo sana akula hii pikipiki. Sasa kesho nitakuja na ule mgeni. Kama management wakisema nikuje na mgeni kesho, nitakuja naye mwenye amekula hii, nitampea hapa mbele yenu, Wakenya wote wakiona, dunia yote ikiona, ishuhudie kana kwamba nafanya kitu ya ukweli. Sasa muendelee kufanya hivyo, uingia kwenye paybill uweke 40 67 921. Kesho nitakuja hapa masaa kama haya. Nitakupea gari hii, nitakupea baiskeli, nitakupea pesa, nitakuwa na pesa ya watu wanne, kila mtu 20,000, 20,000 watu wanne, na hii pikipiki watu watafute naye pesa. Umesikia malengo ya wengi walikuwa wanataka pikipiki, lakini wamegoja. Kama huyo nimepigia wa mwisho amekosea kidogo tu, kama angepita hiyo hatua ingine angekuwa ni pikipiki ni yake. Wacha iwe ni yako, mtazamaji wangu. Nataka tufungie hapo kipindi hewani ni Zawadika na Jambo TV. Kesho nitakuja na tukiipanga vizuri na management, nitakuja na huyo mama mwenye amekula hii gari ya mtoto, na hata wewe nataka mtoto wako hata na yeye akule kesho, na wewe nikulete hapa ubebe hii gari. Sasa vile nataka ufanye ni uwe na usiku mwema. Kama hujabahatika, kesho ni siku, usikufe roho, sababu mnajua Mungu hawezi akakuhaibisha. Kesho ni siku. Uwe na usiku mwema na muote vizuri na wapenda wote. Naitwa Mutara Mujaiburu, muishi milele. Muote ndoto mkitajirika na mutajirike. Ngusi milele.
Ĩno nĩ ceceni ya Jambo TV.